Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambaye umeendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo sio nzuri kiasi kikubwa kwa sababu ni taarifa ya kifo, na siku zote kama ambavyo unafahamu kifo hakijawahi kuzoeleka kwa binadamu yoyote yule. Hata ufiwe mara ngapi, lakini inapotokea swala la kifo maumivu huwa yanaanza upya. Kifo kimekuwa kama funzo katika maisha yetu, kama ambavyo najua kila mtu atafariki, lakini huwa kinashtusha na kuumiza kiasi kikubwa unapoona mwenzako ametangulia mbele za haki. Ni taarifa ya kifo cha msanii wa sanaa ya uchekeshaji wa hapa nchini Tanzania ambaye kama umekuwa ukimfuatilia anakwenda kwa jina la Boss Martha. Boss Martha amefariki dunia siku ya leo. Bado kabisa taarifa rasmi haijafahamika amefariki kwa ugonjwa gani, alikuwa anaumwa, amepata ajali au ni kitu gani kimempata, bado hatujafahamu. Lakini taarifa ambayo tumekuletea na ambayo tumeipata ni kwamba Martha amefariki dunia. Alikuwa ni mchekeshaji katika kundi la Cheka Tu. Kama umekuwa ukifuatilia ni nani ambayo inarushwa kupitia East African Television, na kama umekuwa ukifuatilia ukiiona utakuwa umemfahamu dada vizuri. Mwanzoni kabisa alianza na Pilipili Entertainment. Kama ambavyo unafahamu MC Pilipili ana kundi lake la wachekeshaji, kwa sababu MC Pilipili mbali na kuwa MC ni mchekeshaji, kwa hiyo ana kundi lake. Kwa hata Martha alianzia kule kwa MC Pilipili, lakini kwa sasa hivi akawa ameondoka kule, amepita Timamu pia, na sasa hivi alikuwa kwenye Cheka Tu, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichekesha watu. Kuna kina Jaymondi mle ndani, kuna kina Idris Sultan, kuna Martha na wachekeshaji wengine ambao wamekuwa wanaonekana mle kama kina JK Comedian, umekuwa ukiwafuatilia vizuri. Sasa Martha amefariki dunia. Kiukweli ni taarifa ambazo zimeshtusha na zimevunja moyo watu wengi ambao tumekuwa tukimfuatilia, tukimtazama. Alikuwa ni miongoni mwa wachekeshaji ambao hachoshi kutazamika. Unapokuwa unamtazama vile ambavyo anachekesha tu unajikuta unacheka, kwa sababu wapo watu wanaenda sehemu kama hizo za kuchekesha, lakini hata akiwa na nani huwezi kucheka, na yupo sehemu ya kuchekesha, lakini yeye tu akipanda jukwani alikuwa ni kama kichekesho pia, kabla hata hujaanza kucheka, kulingana na vile ambavyo saa nyingine anavaa, anavyoanza kukusalimia unajikuta unacheka. Lakini tunaambiwa kwamba kila nafsi itaonja umauti, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sisi sote na Mwenyezi Mungu wake tutarejea. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu safari yake ameimaliza. Kile ambacho aliletwa duniani na Mwenyezi Mungu kitimiza, yaweza kuwa amekitimiza kwa kiasi chake. Kwa hiyo ni kumwombea tu apumzike mahali pema peponi. Kwa haraka haraka bado hatujafahamu taarifa za kifo chake, kwamba ameugua, amepata ajali, amepata nini. Endapo tafahamu hatutosita kukujuza. Lakini watu mbalimbali wamesikitishwa na msiba huu mkubwa. Binafsi mimi pia nimeumia kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namuona anavyochekesha watu, anaonekana ni mwenye furaha. Kwa hiyo tukio kama hili, taarifa kama hizi zinaumiza kiasi kikubwa. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Da, kifo siku zote hakijawahi kuzoeleka, na kinapotokea kifo ni fundisho, ni funzo kwa sisi ambao tumebakia duniani. Tunatazama, ni binti mdogo sana, sidhani kama hata miaka 30 alikuwa amefikisha kwa kumtazama tu, ni binti mdogo sana. Lakini Mwenyezi Mungu anapoamua kukiita kiumbe chake hakuna ambaye anaweza kupinga. Kifo tunatembea nacho, kifo tunaishi nacho, kifo tupo nacho kila popote pale tulipo, kwa sababu hatujui siku wala saa wala mahali ambapo kifo kitatukuta. Martha alikuwa anaishi jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo alikuwa akijishughulisha na shughuli zake huko na makazi yake ndipo yalipokuwa. Lakini mbali na uchekeshaji, alikuwa ana biashara yake, alikuwa na sehemu yake kuuza chakula, alikuwa anaita Boss Martha Foods, Boss Food ilikuwa inaitwa hivyo. Alikuwa anaenda pale kupata watu chakula kizuri kabisa cha Kiswahili. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amemchukua, Mwenyezi Mungu amemuita. Leo tarehe ya 11 mwezi Septemba mwaka 2019 Martha amefariki dunia. Tutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa familia nzima ya Martha, kwa familia ya Cheka Tu, Timamu pia kule alikopita, Pilipili Entertainment na Watanzania wote ambao wameguswa na kifo cha binti huyu. Kiukweli inasikitisha sana, tumuombe kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Posti ya mwisho ya Martha ameiposti ilikuwa ni mwezi wa 8, na mpaka watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ina maana Martha alikuwa anajua labda Mwenyezi Mungu atamchukua hivi karibuni, mbona aliposti posti ya namna hii? Ni posti ambayo kuna baadhi ya watu kama wameifikiria kwa namna tofauti sana kulingana na vile ambavyo aliandika. Posti yake ya mwisho aliiposti ilikuwa ni Agosti 16, tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2019, na aliposti ni kama wimbo wa Injili ambao kuna mtu alikuwa anaimba pale, alafu akaandika, "Oh Jesus, when you call me my name I will be happy to say I'm ready to come home," kwamba Yesu, pale ambapo utakapoamua kuniita jina langu nitakuwa na furaha, sitosita kusema niko tayari kurejea nyumbani. Ukitafsiri hayo maneno ni maneno ambayo yani yana hisia kali kiasi kikubwa, kwamba Mwenyezi Mungu pale ambapo utaniita jina langu sitokuwa labda mwenye huzuni, sitokataa, nitakuwa na furaha, I will be happy, na nitasema kabisa niko tayari kurudi nyumbani. Tunafahamu kwamba sisi sote hapa ni wapitaji katika dunia hii na nyumbani kwetu ni akhera, ambapo kila mtu Tunapaswa tunapokuwa duniani tujiandalie makazi mazuri kule ambapo tutaelekea. Tumeambiwa kila mtu ameletwa duniani kuja kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu alimpangia kukifanya. Baada ya hapo atarejea katika makazi yake ya milele. Kwa alichokuwa akimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu, pale ambapo utaniita jina langu, sitokuwa na huzuni, nitakuwa na furaha kabisa, na nitakuwa tayari muda wote kusema nina furaha ya kurudi nyumbani. Ukitafsiri haya maneno, na ndio ilikuwa posti yake ya mwisho tarehe 16 ya mwezi wa 8. Sasa inaweza kuwa labda kulikuwa kuna mitihani ambayo imemkumba alikuwa nayo katika moyo wake. Naona mtu anapokuwa labda anaposti caption kama hizi, kuna jambo lipo katika mwili wake, kuna kitu kinamzunguka kichwani mwake, au ni nani tu ameamua kuandika, kwa sababu kifo tunatembea nacho. Hujui ni saa ngapi, ni siku gani, ni mahali gani kitakukuta. Yote ni Mwenyezi Mungu anakuwa amepanga, na pale tu tunapozaliwa Mwenyezi Mungu ameshatuandikia kwamba mimi Fatma kifo changu kitakuwa hivi, nitafariki sehemu fulani, itakuwa hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwombea apumzike mahali pema peponi. Amin. Watu mbalimbali wameguswa na wameweza kupost katika Instagram page zao. Kila mtu amekuwa akiandika kulingana vile ambavyo ameguswa na kifo cha mchekeshaji huyu. Tukianza na mchekeshaji mwenzake ambaye anakwenda kwa jina la Katarina Karatu kupitia Instagram yake ambayo anatumia Katarina_Karatu, aliposti picha ya Martha alafu akaandika, Mungu akupe pumziko la milele Martha jamani. Akavile viemoji vya moyo kupasuka na emoji za kulia, afu akasema pole sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Mwanadada ambaye ni star huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kulingana ustaa wake ameupata kulingana na umbo lake lilivyo, anakwenda kwa jina la Posh Queen. Yeye aliposti picha ya Martha akiwa yuko jukwaani pale katika ile Cheka Tu, alafu akaandika rest in paradise darling, Mungu tunakushukuru, akainua mikono. Lakini kwa dada mmoja ambaye ni mwigizaji anaitwa Skyna, ni mzazi mwenzake na Nay wa Mitego kama umekuwa ukimfuatilia, yeye aliposti picha mbili za Martha alafu akaandika it's hard to believe this, pumzika kwa amani Martha, Mungu akusamehe ya Rabbi, pole ndugu jamaa na marafiki. Mark Juice kama ambavyo unamfahamu ni miongoni mwa wajasiriamali. Mark Juice aliposti kupitia Instagram page yake alafu akaandika inauma sana sana sana, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, rest in peace Martha. Kwa dada mwingine pia ni mwimbaji wa muziki, alianzia kama dancer wa Alikiba, lakini siku hizi yupo chini ya High Table Sound ya Barnaba, anakwenda kwa jina la Jojo Princess. Yeye aliposti picha ya Martha kama anacheka fulani hivi, afu akaandika Martha rudi, hapana rudi, sijaamini na wala sitaki kuamini, Mungu wangu kweli hujafa hujaumbika Martha wewe, mimi nimeumia jamani, Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi, amin, mbele yako nyuma yetu, rest in peace Martha. Wolper Stylish ameonekana pia kuwa kama mtu wake wa karibu. Nimepita katika posti za marehemu Martha, nimeona namna ambavyo alikuwa akipostiana Wolper, na kuna baadhi ya vitu fulani fulani alikuwa akiviposti. Akaandika kwamba nisamehe mimi Martha, nisamehe mimi mdogo wangu, basi njoo uniambie sio kweli please, nisamehe mimi Martha, nisamehe mimi mdogo wangu, basi njoo uniambie sio kweli please. Akawa ameposti vile, lakini kuna baadhi ya watu ambao walienda kucomment pale, akiwepo Papi Kocha, akauliza kuna nini tena. I mean, alikuwa hajafahamu kwamba kama ni taarifa za kifo. Watu mbalimbali wameguswa, wakiwepo kina Jay Mondi wamepost katika Instagram page zao. Bado haijafahamika ni kitu gani ambacho kimempata Martha kuweza labda kuchukua, kwa sababu tunafahamu kifo kinakuja kwa namna yake, sio tu labda mtu ameugua, mtu anaweza tu akawa amelala, lakini Mwenyezi Mungu akamchukua. Mr Beneficial ni mchekeshaji ambaye yuko chini ya Timamu Effect, lakini ni mchekeshaji ambaye yupo chini ya jukwaa la Cheka Tu. Yeye aliposti picha ambayo alipiga na Martha, alafu akaandika hivi: Martha, Martha, Martha my friend, imeniuma sana sana, da gona too soon, rest in peace both Martha, na kama Timamu Comedy tutakukumbuka daima, kama mwanafamilia wa Cheka Tu tutakukumbuka daima Martha, kweli Martha. Akawa ameandika vile. Watu mbalimbali wameguswa na msiba wake, kila mtu amekuwa akiposti kulingana na vile ambavyo ameguswa, lakini yote ni yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, siku zote haina makosa. Tunaendelea kufuatilia taarifa kwa ukaribu kabisa, ndipo tutajua ni chanzo cha kifo chake, labda amepatwa na nini. Hatutosita kukujuza na kukufahamisha kwamba taarifa za mazishi yake au msiba wake utakuwa wapi. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tumekuletea. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Sisi sote na Mwenyezi Mungu akitutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rest in paradise Martha.